Langu la kusema ni habari zenu, yaani habari zenu, habari zile ambazo mmekuwa nazo nzuri, maana ninaona uzuri wenu na amani iliyoko juu yenu ni amani nzuri itokanao na Mungu. Nami nimekuja na furaha nyingi nikiwatangazia ya kuwa kile ambacho ninachokifanya, ninaleta vitu kadhaa ambazo nimeona ni vema nifanye kazi ya mikono, kwa sababu Biblia yenyewe inasema fanya kazi, toa jasho ndio ukule. Maana bila kutoa jasho usije ukawa mzigo kwa mtu ama ukawa wewe hauna la kufanya hapa duniani. Mimi niko tayari kufanya kazi, na hivi sasa niko na kazi na nimeanza kazi tayari. Ninauza vitu kama biscuit, kama maziwa, ninauza kama juice ikiambatana na ile Pampers ama Pampino. Pampino ni ile diaper, wale ambao wanazungumzia habari ya Kizungu ama English. Diaper ni ile ya kufunga mtoto ndiye asiweze kukojoa pale ambapo hakustahili kukojolewa. Hivyo my viewers, wherever you are, kuwa careful wakati sisi tunajaribu hii kazi, na ninajua kwa sababu tumehusisha Mungu, wewe ukinunua utaweza kuwa na watu wa kununua na wewe, na sisi pia tutakuwa na uwezo wa kupata zingine, ili wakati unapoitisha usikose wala usiuze hakuna. Nimekuja na amani na imani, nikiamini ya kuwa hakuna lisilowezekana kwa Mungu ukimuhusisha. Wewe mtu wa duka, wewe mtu resident ambapo haununui ukiuza, watu wa hoteli wakinunua maziwa, mkipikia chai itaenda, lazima itaenda. Amini tu Mungu, amini inawezekana. Hakuna lile lisilowezekana kwa huyo Mungu, maana vile ulivyo si kwa ajili ya vile ama kule ulisema uwe, ila ulijikuta bado uko huko, na amini na uamini hata ile kazi ambayo unafanya, maana bila kuamini ile kazi unafanya pia, hata hiyo kazi inakosa, ukikosa kuipenda, hata hiyo kazi inaweza kukosa kukupenda, inaweza kosa kukuletea income, inaweza kosa kukuletea tarajio ama pato la siku lile ambalo unatarajia. Maana ukifungua kazi unatarajia hiyo kazi iwe na faida, ingawa kuna saa zingine kunakuja mtihani. Ukiona kama mtihani usitishike, mtu wa Mungu, usitishike tu, kuwa mvumilivu, maana mvumilivu hula mbivu. Mvumilivu anakula mbivu, mvumilivu anakula mbivu. Wewe omba Mungu tu, ijapo kawia itakuja. Kuwa na imani, kuwa na imani mama, kuwa na imani mzee, kuwa na imani kijana, kuwa na imani. Umri ule ulio nao si kwa ajili ya vile ulituma application ama ulifanyia Mungu nini, ila ni vile Mungu amekurehemu na amekuwezea na amekushindania. Hebu jiangalie kutoka kule umetoka na mahali ulipo, ujue ni Mungu tu. Ni Mungu tu anakulinda. Ni Mungu tu anakulinda na ni Mungu amekuwekeza. Tazama, mimi Imunya Pato nimekuja na niko tayari kukutakia amani, nawe ukinisapoti, Mungu atakubariki. Atakubariki. Na kama kuna namba ya simu iko hapo, iko 0734 58 36 83. Yani 07 58 36 82. Kimeru ni 07 58 36 82 na 3, ati 23, 83. God bless you.
And God bless Kenya, Afrika na ulimwengu yote kwa jumla, si tukiwa chini ya miguu ya Mwenyezi Mungu mtakatifu aliyemuweza. Maana kiti ya enzi iko mbinguni na hapa duniani tuko chini ya miguu yako, kulingana na Isaya 66 mstari wa kwanza. Na Mungu awe pamoja nanyi na familia zenu na maisha yenu yote na hali zenu zote na mawazo yenu yote na fikra zenu zote na miendo yenu yote, kwenda na kurudi, kulala na kuamka, ni Mungu tu. God bless you.